Bwana Yesu asifiwe wajumbe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza wakati wenzangu wanaingia, naomba mwenyekiti nikushukuru kutupatia sisi nafasi mapema ili tuweze kutoa hii taarifa. Taarifa hii ambayo naitoa, nimegawa karatasi asubuhi ya leo kwa walei, wachungaji tuligawa kwenye semina. Kwa hiyo naomba tufanye marekebisho machache kwa karatasi mlio nayo ndugu zangu walei. Namba 28 parish ya Nyarubanda kuna deshi, andika 286,350 mwezi Juni. Tuko wote? Karatasi niliyogawa kwa walei wa mbele, meza ya mbele tumewapa ile iliyo update, lakini kwa walei kuna ile karatasi tulishaandaa wakati wachungaji wengine walichelewa kidogo kuwasilisha CCF. Kwa hiyo Nyarubanda 286,350. Tuko wote? Namba 28. Tunaenda peji ya pili. Peji ya pili, naomba badiliko kwenye Nyakitondo namba 63. 134,650 mwezi Juni. 134,650. Tuko sawa? Tunaenda peji ya tatu. Kidahwe namba 77, Kidahwe 161,000 mwezi Juni, 161,000. Ujaze kwa mkono pale. Tunaenda namba 103 Nyamgali. Mwezi Mei anaonekana hajaleta na mwezi Juni. Sasa mwezi Mei ni 170,200. Unajaza kwa mkono. Halafu mwezi Juni 159,150. Sioni kama wengine mnajaza, kama mnanifuata. Sioni kalamu kama zinafanya kazi. Okay. Peji ya mwisho. Peji ya mwisho iko sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tuanze taarifa yetu. Kwanza niwasimamishe tu watumishi wa idara ya fedha waliopo waseme Bwana asifiwe. Msogee angalau wa sinodi waone. Lakini pia nimsimamishe mke wangu. Mke wangu waseme Bwana Yesu asifiwe kwa maneno kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Mwake.
Baada ya hapo naomba sasa naanza kitabu kile cha light blue. Ukurasa wa kwanza. Taarifa ya fedha mwaka 2013, mwaka 2014 na mwaka 2015 na 2016 katika mkutano wa sinodi ya Dayosisi tarehe 15 hadi 18 Julai 2017. Mhashamu Baba Askofu, mwenyekiti wa halmashauri ya Askofu, katibu mtendaji wa dayosisi, wakurugenzi, makanoni, wachungaji, wakuu wa idara, marudini, wachungaji, wageni waalikwa na wajumbe wote wa sinodi, pokeeni salamu za upendo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Imani shimwe. Tunamshukuru Mungu wetu ni Ebeneza. Hata sasa Bwana ametusaidia, anatuwezesha kuzidi kusonga mbele. Tunatambua mchango wenu ninyi nyote wajumbe wa sinodi, halmashauri ya uaskofu, bodi ya fedha, kamati na bodi za idara na taasisi zote za dayosisi kwa ushirikiano wenu na idara ya fedha. Tunatambua pia mchango mkubwa wa halmashauri za kanda, dinari, parishi na makanisa yote kwa usimamizi, uhamasishaji na ufuatiliaji wa maendeleo ya kanisa na maendeleo ya CCF na majuma maalum. Tunawashukuru Wakristo wote kwa moyo wa kujitoa na kumtumikia Mungu. Tunawashukuru viongozi wa uaskofu, baba askofu na mama, katibu mtendaji, wakurugenzi, marudini, wachungaji, wakuu wa idara na taasisi zetu, walimu wa makanisa na wazee wa kanisa, viongozi wa umaki, vijana, Sunday school na fellowship. Itifaki imezingatiwa. Kwa ushirikiano mliotupatia hata kufanikisha kazi za idara ya fedha kwa kipindi cha miaka hiyo minne ambayo tumeitaja hapo chini. Napenda kutoa shukrani pia kwa watumishi wote wa ofisi kuu na kwa kipekee kwa watumishi wenzangu wa idara ya fedha kwa kujituma katika kazi na umoja uliofanikisha kukamilisha kazi ya kuandaa taarifa ya fedha kwa miaka yote minne na taarifa hii ya sinodi. Tunawashukuru kwa ukarimu wenu mkubwa kwa jinsi mlivyotukarimu wakati tulipotembelea katika maeneo ya kanda, dinari, parishi tulizotembelea. Katika kipindi cha miaka hii minne, tunashukuru ofisi iliweza kupeleka vyuoni Watumishi watatu wa idara ya fedha na wawili tayari wamerudi na mmoja bado anaendelea na masomo. Pia ofisi iliwaajiri watumishi wapya wawili ambao tayari wamesomea uhasibu na fedha. Utekelezaji wa mpango na bajeti. Idara ya fedha imeendelea kutekeleza majukumu yake ya kimsingi ambayo ni kusimamia taratibu na kanuni za fedha katika dayosisi kwa ujumla, kusimamia uandaaji wa bajeti ya uaskofu, utunzaji wa kumbukumbu na vitabu vya mahesabu, kuandaa na kutoa taarifa, kutoa semina, kuwezesha wahasibu wa parishi na taasisi za dayosisi. Mhashamu Baba Askofu, mwenyekiti na wajumbe, kwa kipindi kinachoanzia Januari mwaka 2013 tulisimamia idara na taasisi zetu zote kufunga taarifa za fedha za mapato na matumizi kwa kila mwaka na kuandaa bajeti ya mapato na matumizi. Taarifa ziliwasilishwa katika vikao na bodi na kamati za idara na bodi ya fedha na kupitishwa na halmashauri ya dayosisi kila mwaka. Katika kipindi hicho, pamoja na kazi za ofisi, idara yetu iliendesha semina na kutoa mafunzo ya uongozi na utunzaji wa fedha katika ngazi ya kanda, dinari na parishi. Tuliandaa sera za mishahara na posho, nazo zilipitishwa. Sera ya mishahara na posho kwa kanda, dinari na parishi nazo zilipitishwa na sinodi hii tumeishirikisha jana. Mhashamu Baba Askofu na wajumbe wote, halmashauri ya dayosisi ilipitisha sera ya mishahara katika ngazi zilizotajwa hapo juu. Kiambatanisho tulikigawa. Tuliandaa bajeti ya maadhimisho ya Jubilee ya miaka 50 ya dhahabu ya uaskofu na kusimamia utekelezaji wake. Kwa kushirikiana na kamati ya maandalizi ya Jubilee, tulishiriki kikamilifu katika ufuatiliaji, utengenezwaji wa vitenge na tisheti, kalenda na kitabu cha historia ya Injili kufika Buha na miaka 50 ya DWT na kusimamia usambazwaji wake. Tumeandaa na kutoa taarifa ya maendeleo ya mawasilisho ya CCF kila mara kwa parishi na kwa uongozi wa uaskofu. Taarifa hii imekuwa ikiweka wazi maendeleo ya CCF kwa kila parishi na imekuwa kichocheo kimojawapo cha maendeleo ya utoaji wa CCF. Taarifa hii inaonyesha uwasilishaji wa CCF kwa kila mwezi na kwa kila parishi na nafasi yake katika parishi zote, yani katika DWT, yani parishi ya kwanza hadi ya mwisho, na asilimia. Parishi isiyowasilisha CCF huonekana wazi kwa dayosisi nzima. Tumeandaa na kutoa taarifa za fedha za wahisani wa nje. DWT SACCOS. Idara ya fedha iliibua wazo la kuanzishwa SACCOS, yani chama cha ushirika cha kuweka na kukopa. Tunamshukuru Mungu kwamba Baba Askofu alipokea wazo na kuliunga mkono, na vikao vilitoa baraka ya kuanzishwa kwa SACCOS, na wadau walipokea na kuanza kujiunga na kuomba usajili. SACCOS ilisajiliwa tarehe 4 Mei 2015 chini ya sheria namba 20 ya mwaka 2003. Nambari ya kuandikishwa ilikuwa iwe 665. Tulipopeleka msajili wa vyama vya ushirika alisajili chama chetu kwa namba 665. 66. Elfu moja namba 666. Sasa tukaona 666 kwa Wakristo ni kama wanaielewa ni kama namba ya mpinga Kristo. Tukaenda kumwambia hapana, hii namba, akasema ndio chama chenu kimefikia namba hiyo. Tukasema bora utulishe mbele kidogo, hiyo mpe mwingine. Kwa hiyo tukapewa namba 667. Ingawaje DWT SACCOS ni taasisi huru, lakini kwa kuwa imeanzishwa chini ya Dayosisi ya Western Tanganyika, idara ya fedha imekuwa karibu na DWT SACCOS kwa kushauri na kufuatilia maendeleo yake. Kwa taarifa ni kwamba DWT SACCOS imetimiza miaka miwili tarehe 5 Machi 2017, ndio ilikuwa birthday yake. Maendeleo yake ni mazuri. Kuishia tarehe 31 Desemba 2016, mtaji wa DWT SACCOS uliongezeka na kufikia jumla ya milioni 235,811,181. Mwaka 2016 imetoa mikopo jumla ya milioni 219,889,599 na kupata ziada ya mwaka, yani baada ya matumizi, milioni 17,983,750 ukitoa gharama za matumizi. Na waliokopa mikopo wamenunua pikipiki, wengine wanajenga, mpaka wengine wamenunua magari, ingawa ina miaka miwili. Bwana Yesu asifiwe. Tulisimamia ukamilishaji wa ujenzi wa hostel ya DWT Bishops Compound na ukarabati mkubwa wa jengo la maendeleo na upanuzi extension nyumba ya Baba Askofu na ukarabati wa majengo ya ofisi. Kwa ujumla tunamshukuru Mungu kwa kipindi cha miaka hii tuliweza kutekeleza karibu mambo mengi yaliyokuwa yanapangwa na kupitishwa na vikao husika, hasa kipekee sana kwa Mungu kutufanikisha kumaliza maadhimisho ya Jubilee bila deni.
Taarifa ya fedha 2013 mpaka 2016 na nusu mwaka 2017. Matoleo ya CCF. Mhashamu Baba Askofu na waheshimiwa wajumbe wote, CCF ndio chanzo kikuu cha mapato ya dayosisi. Tunamshukuru Mungu sana kwamba utoaji wa CCF na matoleo mengine katika parishi nyingi unaridhisha. Kabla ya kuanza kueleza juu ya mahesabu ya CCF, kwanza nitoe shukrani na pongezi kwa Wakristo wote kwa moyo wa kujitoa na kutoa nguvu na mali zao kwa kazi ya Mungu. Nitoe pongezi pia kwa viongozi wote kuanzia Baba Askofu, wakurugenzi, marudini, wachungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa na viongozi wa vijana, kwaya, umaki na fellowship na Sunday school. Kwa ujumla, ushirikiano ndio uliofanikisha na kufanya matoleo ya CCF kuwa na mafanikio katika kiwango kikubwa sana. Ukiona mafanikio yoyote katika taasisi yanatokana na umoja na mshikamano mzuri, na mshikamano na ushirikiano unatokana na uongozi bora. Mahali pasipo na umoja na penye migogoro hapawezi kuwa na maendeleo. Kule tunakosikia wanagombana, huwezi kutazamia CCF itakuwa kubwa. Kama mnagombana, kila kitu kinalala. Sisi tunamshukuru Mungu sana kwa uongozi, lakini kubwa zaidi tunamshukuru Mungu ni kwa neema yake amekuwa pamoja nasi na ni yeye aliyetufanikisha. Tunamuomba ili atuwezeshe kuzidi kusonga mbele. Kabla ya kuendelea na karatasi hii, naomba uchukue ile karatasi tuliyokugawia, taarifa ya CCF ile tuliyokupa kiambatanisho. Hiki kiambatanisho ni cha mwaka huu, ni kwa sasa hivi. Baada ya Jubilee, vitabu vyetu hata vya nyuma vya taarifa CCF tulikuwa tumeandika Ebeneza. Hata sasa Bwana ametusaidia. Kitabu chetu hiki neno lake kuu ni waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anaenda na watu, na ukimwomba Mungu anakujibu. Mungu amejibu hili neno, tayari tunamuona. Ukisoma hii taarifa unaona mitaa inavyokata hatua ya kusonga wapi? Mbele. Kwa miezi sita tu. Miezi sita tu, na tumeanza mwanzo mpya kweli Baba Askofu. Kule mwanzo tulikuwa na desturi na historia tofauti na tulivyoanza Wasonge Mbele. Wasonge Mbele hata mitaa wa kwanza imebadilisha. Ni mbio mpya na kila mmoja ajipange upya kusonga mbele. Sio kama zamani. Ile ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele ni vivyo, hamna. Sasa mitaa iliyokuwa mwanzo inarudi nyuma na iliyokuwa nyuma inaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu angalia hiyo karatasi namba 1 sasa kwa miezi 6 ni nani? Ametoa kwa miezi CCF kwa miezi 6 ametoa milioni 19,204,700. Na kwa miezi 6 tu amefikia asilimia ngapi? 71. Na hii taarifa yetu inaonyesha lengo lake. Lengo lake ni milioni 27. Na inaonyesha amebakiza tu milioni 7. Wenyewe wa Mrusi wanasema hii itaishia mwezi wa 9, watakuwa wamemaliza ile lengo. Na mbele kabisa ya taarifa hiyo tunaonyesha matoleo yote. Tumeseti kompyuta yetu inatambua CCF iliyokuja ya asilimia 26 kama ni milioni 19,204,000, wao Mrusi wamekusanya milioni 73,864,231. Ndio hizo milioni 73 kanisa hilo moja wamekusanya kwa miezi 6, sadaka tu, ukiacha majengo, maana una majengo pale, una mchango mingine, lakini sadaka tu na zaka na shukrani zile zinazokatwa CCF wamekusanya milioni 73,864. Na kanisa linalofuata la pili ni nani? La tatu Mwanga, la nne Katubuka, la tano Giwahuru, la sita Matiazo, la saba Kitambuka, la nane Masanga, la tisa Msagala, la 10 Ujiji. Tuwapigie makofi hawa. Kwenye karatasi hii sitasimama sana kwa sababu wachungaji tuliwapa muda ingawa leo tumewapa. Lakini ambacho kingine nataka kueleza umu, kila parish, sio kwa parish hizo nilizozitaja. Hebu mnisikilize wapendwa, kila parish ina hatua kubwa sana. Sio historia yetu ilivyokuwa nyuma, tulikuwa tunakuwa nyuma sana. Lakini ukiangalia hapa parish nyingi ziko juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukurasa wa pili. Ukurasa wa pili, asante sana mwenyekiti. Ukurasa wa pili. Ukurasa wa pili, angalia namba 77. Kuna parish inaitwa Kigondo. Imefikia asilimia ngapi? Ukurasa wa pili, Kigondo.
Na dadafua tu kidogo kidogo. Imefikia asilimia ngapi? 75. Kigondo. Kigondo haikuwa hivyo. Ni kusonga wapi? Mbele. Angalia Asante Nyerere. Unajua Asante Nyerere iko namba 81. Asante Nyerere hata Bitale iko chini yake. Asante Nyerere yuko juu ya Bitale. Hii ndio kusonga wapi? Mbele. Asante Nyerere amefikia asilimia 70. Angalia namba 87, Janda. Janda amefikia asilimia 79. Angalia ukurasa namba 97, Mpeta. Naam. Embu ngoja niende vizuri. Hapana, mimi niko sawa. Hebu twende vizuri tu wapendwa. Hebu twende vizuri. 87 ni Janda. Okay. Hebu tuelewane wapendwa. Kwanza mnisikilize mimi, halafu kama kuna badiliko mbadilishe kutoka kwangu. Kwa sababu ninyi hiyo karatasi ndio hapa mlisikia nasema badilisheni, badilisheni. Mtatu mmoja hizi mlizobadilisha hizi kwamba huyo ametoa kwenye kompyuta yetu amepanda juu tayari. Kwa hiyo zile namba msisijali sana. Kama alikuwa 86, niliposema badilisheni sasa kaleta zingine, kompyuta imempeleka juu, huyo yuko chini. Ila fuateni ya kwangu na namba zile ninazozisoma. Haleluya. Haya, twende vizuri. Okay. Sasa nilikuwa pale kwa Janda, ni Janda aliye na 79%. Na tunaenda chini kidogo. Nilikuwa namtaja Mpeta. Wanaomjua Mpeta, na nimefika Mpeta ana asilimia 69 karibu 70. Tena ninaenda pale chini Kishengezi namba 104. Kishengezi ana asilimia 67. Ninaenda chini kidogo Lugongoni. Hii Lugongoni iko Nguruka kule. Yuko asilimia 66. Hebu tuende kidogo. Kasumo asilimia 64. Kuna mmoja sijamtaja, Makele. Mumemuona Makele? Nataka kumalizia huyo tu. Makele. Kwanza sio, nimeruka wengine tafadhali. Ukurasa wa pili kuna Muze, kuna Makele namba 40. Na amefikia asilimia ngapi Makele? Ni pale ilianza mwaka huu Januari kupangiwa lengo. Amefikia asilimia ngapi? Hebu tumpigie makofi jamani, hata kama ni mtoto anakuzidi basi lazima mpigie makofi. 94%, yani amemaliza lengo kwa lugha nyingine. Haleluya. Ndio tunaposema tunasonga mbele, tunamaanisha. Muhunga ana asilimia 64. Nyanganga kwa Kanoni Kituye, kwa mwenyekiti wetu, amefikia asilimia 79 na point. Piga makofi kwa hao ninaowasema. Na wengine na wengine ambao dakika hazitatosha, karatasi mnayo. Chini kabisa ukurasa wa mwisho kuna kwanza hii karatasi inatusaidia kujua sasa tuna parish ngapi. Ukiwa na hii sasa inakuambia tuna parish 143, lakini mpya Kaguruka, kuna Kaguruka iko Mwayaya, maana kuna Kaguruka mbili, kuna Kaguruka nyingine na Kaguruka nyingine. Hii tunaita Kaguruka Mwayaya. Na naomba mnapoleta sisi mwe mnatofautisha hivyo. Kaguruka Mwayaya na Kaguruka wapi? Na Kaguruka Rungwe. Mwe mnatofautisha, mnasema Kaguruka Rungwe, Kaguruka Mwayaya, kama vile wanavyosema Muganza Nguruka na Muganza Kasulu, ili msije mkaleta karatasi zikawa zikaingiliana. Lakini tuna Msimba itaanza baada ya sinodi, parishi itaanza kuleta CCF. Mwamila itaanza kuleta CCF, Nyangorongo itaanza kuleta CCF, na Songa Mbele Karago. Kuna Songa Mbele Buhigwe na Songa Mbele Karago. Kwa hiyo na nyie mwe mnaandika hivyo hivyo, Songa Mbele Buhigwe, Songa Mbele Karago, kwa sababu Songa Mbele hizi ziko mbili.
Na Buhoro.
Na Buhoro. Ya, na Buhoro ya Buhoro, Buhoro namba 136. Buhoro tayari ameshaanza kuleta CCF kwa miezi mitatu, na tayari katika lengo tulioomba la 800,000 amefikia asilimia 33 kwa miezi, yuko namba 136 Buhoro. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho chini pale kabisa kwenye jumla, lengo letu la diocese 2017 chini kwenye jumla pale ni milioni 533,750,000, na tulizokusanya kwa miezi 6, ingawa wengine hawajaleta, mmeona mapengo, na sinodi sasa lazima ikasimu tu hayo mapengo kwa halmashauri iwaangalie hao ambao wanalegea, lakini tumeshakusanya milioni 276 laki 457 448, na kidayosisi tumefikia asilimia 52, na kufikia asilimia 52 kidayosisi tumepiga hatua mbele, kwa sababu bado tuna sikukuu ya mavuno, bado tuna Krismasi. Unajua hapa tulikuwa na Pasaka tu. Kwa hiyo tuko vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa dayosisi nzima matoleo yote kama yasingekatwa CCF yakaletwa yote, yani yaliyokusanywa yote yanayotoa CCF hiyo ni bilioni 1 milioni 63 laki 2 97 laki 8 77. Tumeshakusanya tayari bilioni 1 na milioni 63 kwa sadaka tunazotoa katika maeneo mbalimbali. Ndio maana tunasema asanteni sana, Imana iwakuhule. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudi kwenye kitabu changu kile ambacho niliachilia, ukurasa wa 3. Ukurasa wa 3, mwenyekiti na wajumbe, tumeweka taarifa zinazoonyesha wajumbe walishakuwa na kitabu hiki kwa siku zote tangu walipofika. Tumeweka kila mwaka lengo la CCF lilikuwa ngapi tangu 2011. Lengo la CCF lilikuwa ngapi? Tulitoa ngapi? Tulipata ziada au tulikuwa na upungufu gani? Tulikuwa asilimia ngapi ya ziada? Na tukawa tumekusanya matoleo yote kiasi gani? Sasa ukiangalia mwaka 2011 tulikusanya milioni 209. Mwaka 2016 tumekusanya milioni 497 laki 7 82 494. Ni karibu mara mbili. Mwaka 2011 matoleo yote dayosisi nzima yasiyokatwa CCF yalikuwa milioni 806. Mwaka 2016 yalikuwa bilioni 1 milioni 914 laki 548 na 54. Lazima tumwambie, ndio maana tulimwambia Ebeneza, hata sasa Bwana umefanya nini? Umetusaidia. Sasa tunataka asituachie pale, tusonge wapi? Mbele. Tunakwenda peji namba 4. Peji namba 4, miaka hii yote kulikuwa na parishi 10 bora. Kwa hiyo tumeonyesha 2016 ilikuwa kanisa kuu, ilifuata Murusi, Mwanga Kigoma, Katubuka, Ujiji, Liwahulu, Matiazo, Kinazi, Msagala, Kitambuka. Tuwapigie makofi. Mwaka 2015 alikuwa kanisa kuu, Mwanga Kigoma, Murusi, Katubuka, Matiazo, Ujiji, Kitambuka, Msagala, Kinazi, Kalinzi. Tuwapigie makofi. Mwaka 2014 alikuwa kanisa kuu, Mwanga Kigoma, Murusi, Matiazo, Katubuka, Ujiji, Msagala, Kitambuka, Nyumbigwa, Kalinzi. Tuwapigie makofi. Mwaka 2013 alikuwepo kanisa kuu, Mwanga Kigoma, Murusi, Matiazo, Msagala, Kitambuka, Katubuka, Ujiji, Kalinzi, Nyakimwe. Miaka hiyo alikuwa 10 bora. Tuwapigie makofi. Hesabu za hapo juu zinaonyesha matoleo ya CCF tu kama mfano wa maendeleo ya kukua katika kumtolea Mungu katika dayosisi yetu. Lakini pia tunajua karibu kila parishi zetu zote tumekusanya fedha nyingi za michango ya maendeleo na kununua viwanja, mashamba, ujenzi wa majengo makubwa ya makanisa, nyumba za kisasa za wachungaji, vyombo vya usafiri, magari na pikipiki na vyombo vya muziki ambazo hesabu yake haikuandikwa humu. Kama ingeandikwa ni mabilioni ya fedha. Mwenyekiti, ukurasa unaofuata tunageuza kitabu kidogo hivi. Halafu tumeonyesha kila mtaa tangu 2012 ulitoa ngapi, ukalengewa ngapi, ukatoa ngapi, ukalengewa ngapi, ukatoa ngapi mpaka 2017. Kwanza kitabu chetu kinatunza historia ya parishi na zile parishi zenye alama nyeusi sana, maana yake mwaka huo ilikuwa haijazaliwa. Ukiona ina alama nyeusi kwenye doti nyeusi, maana yake mwaka huo yenyewe ilikuwa haipo, ilianza baadaye. Tunaenda ukurasa wa 7, ukurasa wa 8, ukurasa wa 9 na ukurasa wa 10 mpaka ukurasa wa 11. No, ukurasa wa 10. Kwenye ukurasa wa 10 tumeonyesha kila mwaka. Kwanza tumeonyesha ile mitaa ilivyokuwa inaenda, lakini tumeonyesha kidayosisi kwamba mwaka 2012 tulikusanya milioni 272.9, tukalenga lengo la milioni 358, tukakusanya milioni 315.9, tukalenga milioni 378, tukakusanya milioni 369.5, tukalenga milioni 417, tukalenga milioni 420.1, Tukapata milioni 420.1, tukalenga milioni 460 mwaka 2016, tukapata milioni 497.7, na ndipo mwaka huu tumelenga milioni 533,750,000. Na pale chini kabisa, chini ya sahihi yangu, tumeonyesha kila mwaka makusanyo yote yaliyokusanywa yaliyokatwa CCF, kwamba mwaka 2012 tulikusanya bilioni 1 na milioni 49, mwaka 2013 tulikusanya bilioni 1 milioni 215, mwaka 2014 tulikusanya bilioni 1 milioni 421, mwaka 2015 tulikusanya bilioni 1 milioni 616, mwaka 2016 tulikusanya bilioni 1 milioni 914, na mwaka 2015 tumelenga milioni 533 ni sawa na makusanyo yote kuwa bilioni 2 na 52. Na mwendo huu ambao Mungu ametuitika sauti yetu ya kusema tunasonga mbele, tunaamini CCF itafikia milioni 600 na bilioni hizi zinaweza kuwa bilioni na pointi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda ukurasa unaofuata. Ukurasa unaofuata tumeweka mapato na matumizi. Samahani, font size ni ndogo, yani miandiko ile ni vidogo sana, kwa sababu tumechukua miaka mingi, unahitaji miwani au vijana mnaweza kuona. Lakini tumeweka kila idara. Sisi tunashughulika na mahesabu ya ofisi kuu, uinjilisti, afya, idara ya maendeleo, elimu ya Kikristo, Bishop Makaya High School, Mbanga Health Center, Umaki, Mrusi Nursery School, Kanisa Kuu Nursery School, ushonaji, vijana, studio, elimu ya Kikristo, LTC, Kaika Hoteli, Archbishop Kaulananga Sekondari, Mgahawa, Solar Project, Kanoni Matovu Bible School, Matiaso Health Center, Matiaso kituo cha yatima, Shunga Health Center, Chepo na mradi wa ng'ombe. Idara yetu haina watumishi wengi, lakini hizi hesabu zote hizi ninachosema hapa ni muhtasari wa vitabu kama hiki kila mwaka. Tuna kitabu ambacho kinaonyesha mapato na matumizi kwa kila kitu kilichopangwa, na tunavyo pale mtu akipenda kuviona, lakini hapa tumesoma muhtasari unaotokana na hivi vitabu tu kwa sababu ni sinodi. Naomba tuende ukurasa unaofuata. Ukurasa unaofuata tumeonyesha matoleo ya majuma maalum 2014, 2015 na 2016. Na majuma maalum yale ni Umaki, Uinjilisti, Aika, Neno la Mungu, LTC Day, Yatima, Matiazo. Yatima Matiazo sasa inapangiwa lengo. Zamani tulikuwa hatuna lengo. Kaseke TTC, nyumba ya askofu, mabati ya uzee, Matovu Bible School, salamu za uinjilisti, michango ya Jubilee, nyumba ya vijana. Kwa hiyo hayo tumeweka hapa kifupi, lakini mafafanuzi ya kila mtaa ulivyotoa kwa miaka yako kwenye vitabu vyetu. Tunaenda ukurasa unaofuata. Ukurasa unaofuata ni haya ambayo nimeyasoma nyuma. Tumeainisha tu mapato na matumizi ya head office kwa kila mwaka yalivyokuwa. Ukurasa wa 14 mapato na matumizi yalivyokuwa. Ukurasa wa 15 mapato na matumizi yalivyokuwa. Ukurasa wa 16 mapato na matumizi yalivyokuwa kwa idara hizo. Ukurasa wa 17 mapato na matumizi yalivyokuwa. Ukurasa wa 18 mapato na matumizi yalivyokuwa. Ukurasa wa 19 mapato na matumizi yalivyokuwa. Ukurasa wa 20 tuna shule ya Bishop Makaya High School ambayo tunaendelea nayo. Tumeonyesha tangu tumeanza ujenzi mpaka hapo tulipofika, bado inaendelea. Tumeonyesha mapato na matumizi yalivyokuwa. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, pamoja na matumizi ya kawaida ya shughuli za uendeshaji katika kipindi cha miaka hii ya minne, dayosisi imeweza kutenga fedha na kuziwekeza katika mambo majengo, viwanja na mali za kudumu, investments kama ifuatavyo. Yaani sisi sio kwamba bajeti yetu inalenga tu, kama jana tulikuwa tunazungumzia sadaka, kazi yake ya kwanza mishahara, lakini ukipata zaidi tuseme uweke kwenye maendeleo, si ndio? Sasa sisi fedha tunazopata pamoja na kusomesha wanafunzi vyuoni, pamoja na kulipia gharama mbalimbali, lakini zingine tunaweka katika vitu vya kudumu, ili sisi tutakapoondoka wenzetu watakaokuja wakute kuna kitu tulifanya. Na ndio sasa sisi kule nyuma sinodi ya mwaka 2013 tulieleza orodha ndefu ya vitu ambavyo tumenunua. Tangu sisi tupo hatujawahi kuuza kitu ili tupate mshahara, ila sisi tumekuwa tukiingiza vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano mwaka huu 2013 mpaka sasa, yani hii sio ndio mali tulionunua tu, kuna mali nyingine tulisoma mwaka 2013 kwenye sinodi, hiyo hatujaiandika. Kuna mali nyingi sana. Lakini kuanzia hapo 2013 baada ya sinodi ile tumenunua ununuzi wa nyumba ya makazi Mlimani area Kule mlimani tumenunua nyumba moja ambayo tayari ni nzuri tu, mtu anakaa na ina kiwanja kikubwa milioni 28. Sitataja zile figa kwa sababu naziona, naomba nisome tu vitu tulivyonunua. Na sio ndio vyote, ila baadhi mnavisoma baadhi. Ununuzi wa kiwanja cha nyumba ya kustaafu askofu. Tunatakiwa kuwa na maandalizi ya mapema ili kuanza kujenga kidogo kidogo nyumba. Askofu anapostaafu tumkabidhi nyumba kabla hajaondoka. Sasa sisi tumeanza tayari, kiwanja tumeshanunua, na mwaka huu kwenye bajeti tumeweka milioni 35 nyumba ianze na kamati imeundwa. Alafu tulikarabati jengo la maendeleo. Kulikuwa na jengo ambalo tulilikarabati, lilikuwa limekaa miaka mingi tunalilinda, halina faida yoyote. Tulilikarabati, limekuwa la kisasa na sasa limepangwa na shirika moja, na mimi sioni, sisi tuko wazi. Lile shirika linatulipa milioni 24 kwa mwaka kwenye jengo hilo ambalo tumelikarabati. Kwa hiyo dayosisi inaingiza milioni 24 kwenye jengo hilo ambalo tumelikarabati. Tulilikarabati kwa milioni 20. Fidia ya jengo la Seko, hilo jengo lilikuwa na wengine walikuwa na umiliki wao, walianza ujenzi humo, tuliwalipa fidia 15,000. Ununuzi wa viwanja kanisa la Mchungaji Mwema tumeonyesha, ununuzi wa kiwanja Nyasha area, ujenzi wa hosteli head office, ndio ile nilisema jana tuna hosteli na inapendwa. Hata sasa hivi nilipata mzungu mmoja yuko Dar es Salaam anasema anataka chumba akija Kasulu alale pale. Na ile hosteli ni yetu. Hata wewe ukija karibu sana DWT pale compound, ukipenda chumba kizuri, kuna vyumba vizuri hujapata kuviona. Naendelea. Ununuzi wa kiwanja mjini Mrubona, hapa nyuma tu ya karibu na Bible tumenunua kiwanja. Ununuzi wa viwanja vya Edeni, ununuzi wa gari la askofu la kisasa, ununuzi wa kiwanja Kidiama area, ununuzi wa kiwanja eneo la head office pale head office upande wa chini pale tumebanwa kidogo, tukitaka kuendelea sasa tunataka tujenge labda ukumbi na nyumba zingine. Upande wa chini kulikuwa na mpaka, walikuwa na miliki familia kina Kaulananga, wametuuzia eneo la chini kule kuongeza vile ile eneo la compound pale. Misaada kwa ujenzi wa majengo ya makanisa. Kwa mwaka jana mnakumbuka, kwa sababu ya Jubilee kulikuwa na makanisa yanajengwa, na sisi tulitumia milioni 103 kusapoti ujenzi wa makanisa hayo. Ununuzi wa kiwanja Kidiama area nimeshasema. Ununuzi wa kiwanja eneo la head office, msaada wa ujenzi wa makanisa nimesema. Ununuzi wa kiwanja Mrusi wazi, ununuzi wa shamba la miti huko Wahulu eka 4.5, ununuzi wa kiwanja Nyambeba ndio tumeanzisha kanisa la Bethania. Ununuzi wa gari la katibu, ukarabati wa nyumba ya askofu, kununua gari la jipu. Haya ni baadhi tu ya mambo tunayoeleza. Na kwenye bajeti yetu, mwenyekiti samahani, kuna vitu ambavyo sikuviandika, niviseme tu kwa ajili ya sinodi kidogo tu, kwamba kwenye bajeti yetu kama nilivyosema, tuna mambo makubwa kwenye bajeti inayoendelea ambayo halmashauri iliipitisha. Sasa hiyo wajumbe sijaiandika, mnisikilize tu. Tunalipa posho wastaafu, wachungaji wastaafu tunawalipa kila mchungaji 20,000 kila mwezi, na tuna wachungaji karibu 40, na tumetenga milioni 15 kwa sababu hiyo. Tunawatunza wajane, tumeanza tunawapa 30,000 kila mwezi na tumetenga milioni 6.500,000. Mabati uzee tumetenga milioni 7 na tunawapa bandali 4 wachungaji wanaostaafu. Ujenzi wa ofisi ya diocese tumetenga milioni 70 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa ofisi ya kisasa ya diocese. Nyumba ya Askofu Mpango, nyumba ya Bishop Mpango mstaafu tumetenga milioni 20 na tunazo. Kamati tayari imeanza iimalizie ile nyumba, imesema muda mrefu. Nyumba ya askofu ya kustaafu tumetenga milioni 35 ili tumenunua kiwanja milioni 35, tumetenga milioni 35 kuendelea na ujenzi na kamati imeundwa na fedha za kuanzia tunazo. Nyumba ya askofu wa diocese, maana hiyo tunasema ya kustaafu ni ya kustaafu tutakayompa akistaafu, lakini ile nyumba ya askofu wa diocese tunataka kujenga ya kuanza, michoro ilianza, tumetenga milioni 12. Na LTC, chuo chetu cha theolojia ambacho kina train watumishi, chenyewe tumekitengea milioni 48, tunawapa milioni na sasa inafika 60, maana tunawapa milioni karibu 5 kila mwezi, milioni 60 tunapeleka LTC. Matovu tumetenga milioni 13 na hostel Kigoma, tuna viwanja Kigoma tunajenga hosteli, tumetenga milioni 25. Mwisho, hitimisho, shukrani maalum Mhashamu Baba Askofu na wajumbe wote, Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mungu. Tulifika DWT na kuripoti, tukakabidhiwa majukumu ya kuiongoza idara ya fedha tarehe 20. Ilikuwa mwaka 2012. Kazi yangu ya kwanza ilikuwa kuandika hati ya makabidhiano, na ndipo kwa kushirikiana na wenzangu niliwakuta kwa pamoja tulifunga mahesabu ya mwaka 2011 na kuandaa bajeti ya mwaka 2012. Katika kipindi chote cha kutumika kwetu Dayosisi ya Western Tanganyika, tumeona, tumeshiriki baraka nyingi, tumeona matendo makuu ya Mungu. Idadi ya wachungaji kuongezeka na Wakristo kuongezeka, ongezeko la majengo makubwa ya makanisa, nyumba za kisasa kabisa za wachungaji, ununuzi wa pikipiki na magari, kumbi za mikutano na madarasa ya watoto, kukua kwa kazi ya uinjilisti, kupanda makanisa mijini na vijijini. Mwaka 2012 parishi zilikuwa 103. Hadi 2016 parishi zikafika 138 na sasa ni 143. Mikutano ya kiroho, makambi ya vijana, kina mama na watoto yamekuwa baraka kubwa sana. Kuongezeka kwa viwanja na majengo ya ofisi kuu na kwa parishi, kuongezeka kwa magari na pikipiki, ofisi kuu, Bible College na katika kila kanda na dinari kuna vyombo vya usafiri. Kuanzishwa kwa DWT SACCOS ilianza na zero, sasa ina milioni karibu 300. Ukarimu wako Baba Askofu, kuwatunza wajane, wachungaji wastaafu, wapelekwa, hata wachungaji wakija pale ofisini. Sasa sisi, mimi nilipofika, wafanyakazi wenyewe wa head office pale wakinywa chai kwenye mgahawa, mwisho wa mwezi walikuwa wanakatwa pesa walipe ile chai. Sasa hivi wafanyakazi wale sisi ndio tunawapa chai, wanakunywa, sisi tunawalipia, hawakatwi chai. Wachungaji walikuwa wanaleta CCF, akileta mnapokea, kama wengi mnawaaga, mnaambia jamani, tumezidiwa kidogo na tunasikia njaa, ngojeni tukanywe chai kwanza, tutakuja kuwahudumia. Tukasema hapana, hii sio sawa. Mungu wetu ni mkarimu. Tukatafuta pesa. Sasa kila mchungaji anayekuja ofisini aje ameleta CCF, aje amekuja kumwona askofu, amekuja kumwona katibu, au amekuja kwenye idara, hatoki na njaa, lazima anywe chai. Tena anachagua chapati au wali. Ule ukarimu wako umeleta baraka kubwa sana. Kuwajali wakurugenzi, marudini na wachungaji na kuwakarimu. Kuboreka kwa mawasiliano, vifaa vya kufanyia kazi. Sasa karibu kila idara ina kompyuta na kila mkurugenzi ana laptop na tablet, vitu viwili. Lakini pia wakurugenzi kati ya 7 wana magari na wapo marudini wenye tablet, na muda si mrefu, na muda ulikuwepo, mambo yalikuwa kidogo, marudini wote wapate tablet ili kurahisisha mawasiliano. Matoleo ya CCF kuongezeka kama nilivyoyasoma ilikuwa 209 2011 mpaka sasa tuna lengo la milioni 533. Natumaini CCF itafikia hadi milioni 600 na matoleo yote ya sadaka kwa dayosisi nzima labda yatafikia bilioni 2 na zaidi. Na hayo ni mfano tu kati ya mambo makubwa sana ambayo Mungu ametenda kwa neema yake mwenyewe katika DWT. Kwa upande wangu mambo haya nayaona kuwa ni muujiza. Kwa lugha ya hapa tunaita ni kitangaza, matendo makuu ya Mungu. Ni kwa neema yake amependa tuyashuhudie kwa macho yetu. Sitaweza kusahau matukio makubwa ya maadhimisho ya Jubilee ya miaka 100 ya Injili kufika Buha yaliyofanyika Shunga mwaka 2014 na maadhimisho ya Jubilee ya dhahabu ya miaka 50 ya dayosisi yaliyofanyika Dayosisi ya Western Tanganyika. Kilele chake kilikuwa tarehe 26 Juni 2016. Nilifurahi, niliona fahari sana kushiriki na kuwa miongoni mwa watumishi wa DWT. Kwangu kutumika DWT kumeniongezea heshima sana kwa Mungu na katika kanisa la Mungu, kanisa Anglikana, si kanisa Tanzania tu na hata nje ya nchi yetu. Napenda kwa moyo wa dhati kumshukuru Mungu, nikushukuru wewe Baba Askofu na mama na nyinyi nyote Kwa kunikaribisha, kunipa ushirikiano mkubwa katika kazi na huduma. Sio huduma ndogo, kusimamia mambo ya fedha ni kazi ngumu sana. Watu wakiiona wanaona kama ndogo, lakini kama kuna mahali watu wanayumba ni kwenye fedha. Kama kuna migogoro unasikia mingi inatokana na nini? Na fedha. Naomba pia niwashukuru kwa kunitunza vizuri na kunijali. Nilikuja mwembamba kwa kweli, lakini niliongezeka kilo. Nilikuja sina mvi nyingi kama hivi, lakini zimeongezeka. Ni utajiri nimepata, kunishauri na kunisaidia wakati wote. Tumeongeza na kupata marafiki wengi sana, Wakristo, wachungaji, marudini, wakurugenzi, wakuu wa idara, watumishi wenzangu, wajumbe wa vikao mbalimbali, na kipekee kufanya kazi karibu sana na wewe Baba Askofu Sadoki Makaya na makatibu watendaji Mchungaji Manuel Bata, Mchungaji Mkuyu na Mchungaji Canon Daudi Ndahani. Nimepata ushirikiano mkubwa sana na kuwa na mahusiano mazuri na wamishonari, vyama na marafiki na partners wa DWT. Kama alivyoandika mmoja wapo wa partners wa DWT, anasema hivi: I recall that you said that you would be leaving DWT in July and returning to Morogoro. You will be greatly missed in DWT. Nami nilimjibu hivi, I know I will also miss DWT a lot. Yani ni karibu watatu, sijui wanne, wameandika maneno yanayofanana hivyo hivyo kwamba DWT watakumisi sana. Na mimi nimesema na mimi nitawamisi sana. Nilikuwa kama memba wa kuitangaza DWT. Naitangaza habari na niko positive. Tangaza DWT inavyoendelea na watu wakipenda. Mchungaji Fumbi sijafahamiana naye, lakini aliona DWT sana. Na nilipokutana naye wala hatukuwa kama wageni, tulikuwa tunaonana kwenye mtandao. Kwa kiukweli tutawamisi sana. Tutamisi mambo mengi ya DWT. Tunawapenda, tuliwazoea, tulizoea kuitwa na kutumwa na Baba Askofu Makaya na kutumika. Baba Askofu sio tu alinitumia kwa mambo ya fedha, kwa jambo lolote, mambo ya kompyuta, tablet, bwana njoo. Njoo hapa, nataka kuskype, nataka kufanya hiki, password imepotea. Kazi ambazo ulitutuma ziliniongezea mimi ujuzi zaidi. Kuna wakati nilikuwa sielewi, lakini kila niko wanafanya sijui kuna niombea sana. Kila ukinituma kitu kilikuwa kinafanikiwa. Na wewe ulifikiri mimi ni mtaalamu sana, kumbe sikuwa mtaalamu. Alikuwa ni Bwana. Namshukuru Mungu kwa kazi ambazo Baba Askofu alinituma kuzifanya, nyingi zilikuwa zinafanikiwa. Mungu alinisaidia sana, kila ulichonituma nilijitahidi kufanya kwa kutumia uwezo wangu wote kabisa. Pale nilipofanya vizuri, sifa na utukufu apewe Bwana. Na pale ambapo sikuweza kufanya vizuri, naomba radhi, unisamehe. Uwezo wangu uliishia pale. Sisi tutaendelea kuikumbuka DWT. Tutawakumbuka na kuwaombea baba na mama askofu. Santeni kwa kunishirikisha kwenye familia, hata kwenye harusi za watoto mlinishirikisha. Lakini pia shukrani zetu kwa Baba Askofu Godfrey Sehaba wa Dayosisi ya Morogoro. Alituruhusu kuja DWT na yeye mwenyewe alikuja mwaka ule tuliofika 2012. Na juzi nilienda Katubuka, nilipiga picha ule mti alioupanda, na jana nilimtumia na aliuona ulivyo mkubwa, alisema umekuwa mkubwa, nitataka nije niuangalie. Alituombea na kutuasa kufanya kazi vizuri, kuwa na ushirikiano na kuwaheshimu na kuwajali wenyeji wetu. Nami nimekuwa nikijitahidi kufanya kama alivyoniagiza na kuniasa. Namshukuru sana kwa muda wote ameendelea kutuombea ili kuiwakilisha Dayosisi ya Morogoro vizuri na kwa yeye mwenyewe. Napenda kushukuru familia yangu. Mke wangu Jeni aliomba sana, na watoto wetu na wajukuu wote kwa pamoja wameshiriki pamoja nami katika kuniombea na kunitia moyo. Mungu alipotuita kuja DWT, tulikaa kikao na familia, na familia kwa pamoja tulikubaliana. Nawashukuru sana watumishi wote niliotumika nao katika idara ya fedha, muda wote walinipa ushirikiano mkubwa sana katika kazi zetu. Natumaini ushirikiano ule mlionionyesha na kunipa wakati wote mtawaonyesha pia wenzangu watakaobaki na idara ya fedha.
Nami naahidi kuendelea kuwaombea na kuiombea DWT, na endapo wakati wowote mtanihitaji kwa ushauri au kusaidia jambo lolote, nipo tayari na nitakuwa tayari wakati wote. Mhashamu Baba Askofu, Waha wana msemo semao ndamwiza atagira inkovu, yani hakuna mtu mwema asiyekuwa na kasoro. Naomba msamaha kwa mapungufu yangu. Nia yangu ilikuwa kufanya vizuri katika mambo yote na kuwa baraka kwa wote, lakini kama mwanadamu, hata katika nia ya kufanya vizuri lazima kuna mapungufu mengi yalijitokeza. Naomba mnisamehe na mtuombee baraka tunapojiandaa kwa safari ya kurudi Morogoro na kuanza maisha mapya tena huko, maana tulishazoea sana kuishi Buha. Nawashukuru kwamba mlinivumilia na hata mkawa mnaongeza mkataba na kuendelea kutumika DWT kwa miaka 5 na miezi 7 badala ya miaka 2 iliyokusudiwa awali. Wakaguru wana msemo, mimi ni Mkaguru. Wakaguru wana msemo usemao kama unahama nyumba uiache ikiwa safi, maana hujui huko uendako huenda ukarudi. Baba Askofu, naomba kama nikija kurudi msisite kunipokea jamani. Kuna msemo mwingine tena, kuna msemo mwingine wa Kiha unasema vuga uregera, yani sema kwa tahadhari au kwa kupima. Naomba basi niishie hapa kwa maneno ya shukurani. Niwashukuru sana kunisikiliza, asanteni sana. Natumaini baada ya mkutano huu wa sinodi ya 16 tutakuwa tunafunga mizigo tayari kujiandaa kurudi Morogoro, na kwa kweli tunarudi tu tukiwa na furaha, tukiwa na amani. Tunawapenda, lakini Morogoro nako tunakupenda. Naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisheni Morogoro. Mkija mkiniuliza, maana nimejenga nyumba Morogoro na tunatarajia tukistaafu tunakaa Morogoro hapo hapo. Karibuni sana. Kwa heshima nawasilisha taarifa hii kwenu. Mchungaji Canon Wilson Mafumbi, Mhasibu wa Dayosisi, Julai 2017.
Asante.
Naomba mwenyekiti kabla hajasema, naomba kabla mwenyekiti hajasema, kuunganisha kuaga na taarifa kusiwatishe, kusiwafanye msiulize maswali. Yale maswali mliyotaka muulize, ulizeni. Yale majozi majozi ni ya kuaga tu, lakini niko vizuri kujibu maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Msinihurumie, ulizeni kabisa. Asante mwenyekiti. Kata kwanza.
Bwana Yesu.